Uwaga hatukuoni ukihangaika kwenye mitandao huku na kule na kadhalika. Kiasi kwamba siku moja nilikuwa namsikiza producer mmoja mkubwa hapa akasema kwamba hasemi tu lakini ana mjumba wake mkubwa sana Goba kule, nyie hamjui tu. Tupe story kuhusiana na hilo.
Maisha yangu mimi, kwa sababu kwanza maisha yangu mimi ni kwa nini tunaongea hapa kwenye kamera? Tunaongea hapa kwenye kamera kwa sababu wewe ni mwandishi na mimi ni mwanamuziki. Tunataka watu tuwaconnectie kuhusiana na mambo yangu ya muziki. Kwa hiyo hawa watu hawataki kusikia chochote eti Kala na wake wawili au watatu, ana watoto wanne au watano, haiwahusu. Kwanza hawajawahi kutaka kujua, haina sababu yote. Wao watu wanataka muziki mzuri kutoka kwa Kala Jeremiah, waone Kala Jeremiah anafanya mambo ambayo yatarudi, yanafanya jambo, yanarudisha kitu fulani kwenye jamii. Hawa watu ndio wanachokitaka. Kwa hiyo mambo mengine huwa ni mimi naonaga ni mambo ambayo ni ya mtu binafsi. Unajua kila mtu ana mambo binafsi. Hata wale watu ambao tunaona wanaokota makopo huko barabarani, wana mambo yao binafsi ambao huwezi hata kuyajua. Wakati mwingine ukiyajua ukasema kwa hiyo mimi nadhani tu mimi sipendi kuchanganya mambo ya sanaa yangu na mambo mengine. Na ndio maana hata kwenye peji yangu ya Insta ni ngumu sana kukuta nimeweka tangazo la bidhaa. Sio kama zitafutwa, inatafutwa sana matangazo ya bidhaa, yani watu wako wengi mno DM. Lakini naona watu niliwaleta hapa kwa ajili ya muziki wangu. Kwa nini nianze kuwapa content zingine ambazo sio sikuwaletea hapa? Kwa hiyo na stick zaidi kwenye mambo hayo. Yeah.
Kuna vijana wanaojua mziki na wanauweza, wako vizuri sana. Lakini kama ulivyotangulia umesema kwamba umewahi kumtengeneza Kala atakayedumu kwa muda mrefu. Natamani kusikia neno kutoka kwako. Hawa vijana ambao wanachipukia alafu hawadumu, wanapotea mapema sana pasi na kuacha historia yoyote. Tekniki yako ni nini na una nini cha kuweza kuwashauri wanamuziki wa Tanzania?
Content, unaimba nini? Kitakachokuacha duniani ni content tu. Mimi najua hata nikifa leo, nikifa kesho, itabaki tu. Yaani kuna siku inaitwa siku ya vijana, utapiga tu wimbo unaitwa kijana, utapiga wimbo gani mwingine? Kuna siku kabisa zipo siku special ya vijana duniani, utapiga wimbo gani usipopiga wimbo wa Kala Jeremiah wa kijana? Haya, kuna siku inaitwa siku ya watoto dunia au ya watoto ya mtoto wa Afrika, utapiga wimbo gani zaidi ya wanandoto? Sio, unanielewa? Kuna siku ya Mwalimu Nyerere, utapiga wimbo gani? Kuna wimbo ambao unamuongelea Nyerere kwa uzuri, kama wimbo wa taifa. Nyerere angekuwepo angesemaje? Angeonaje? Utapiga wimbo gani? Kwa hiyo tayari nishatengeneza mimi na siku zangu kwanza ambazo nyimbo zangu lazima zilie sana. Tayari hiyo ni ya milele. Yaani hiyo haiwezi kuja kutoka. Sasa hiyo ni kutolea katika nyimbo ambazo zina siku zake special. Achana hizi nyimbo zingine tu, umeinspire watu, umeongea kuhusu mambo fulani, umewapa nguvu watu, umeambia watu wasikate tamaa, wapambane. Hayo yote yanakufanya udumu, kwa sababu hata baada ya miaka 500 bado haya mambo niliyosema mimi yatakuwa yana make sense.
Haupigi back to back kama ilivyokuwa zamani.
Tuna mambo mengi ambayo mengine yameweza kutuvuta kutupa muda mwingi. Mimi nimejitenga na muziki kidogo kwa ajili ya jambo fulani, lakini narudi very soon, namalizana na hilo jambo very soon, narudi. Na bahati nzuri sisi tulitengeneza, mimi nilitengeneza aina ya mwanamuziki ambaye hata akinyamaza bado atakumbukwa. Kwa sababu Bob Marley sisi wote hatujazaliwa, alikuwa ashafariki. Bob Marley kafariki mwaka 81. Mimi sijazaliwa. Yaani maana unaongelea miaka 40 na ngapi, miaka 43 iliyopita. Lakini kila mtoto wa sasa hivi anayezaliwa anamjua Bob Marley. Sisi tunamjua Bob Marley. Why? Kwa sababu alitengeneza kitu. So na mimi nimetengeneza aina ya mwanamuziki ambaye sioni kama kuna haja ya kutoa nyimbo kila siku. Siku yote nikitoa wimbo na najua nitapokelewa tu, kwa sababu watu wangu wapo, wananipenda, wananifuatilia, lakini pia wana ngoma ambazo wanaendelea kusikiliza ambazo wanazienjoy. Kwa hiyo kwangu mimi ninadhani wanisamee tu kwa huo muda ambao nimekaa kimya, lakini pia niwaahidi kwamba nimepika kazi nyingi zaidi hichi kipindi ambacho niko kimya, na kwa hivyo muda ukifika nitawaonyesha.